Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya mwisho katika majira haya ya ufunuo. Katika ibada hii tutapata nafasi ya kumpelekea Mungu nyimbo zetu za sifa, maombi na sadaka zetu. Mungu atasema nasi kwa neno lake la uzima, atuhudumia kwa njia ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Na Mungu atatubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake. Na tunapoianza ibada hii, Tuliitie jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 104. Tutasoma kwa kupokezana kuanzia mstari wa 25 mpaka ule wa 31. Zaburi ya 104 mstari wa 25 mpaka ule wa 31. Bahari iko kule kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa.
Ndimo zipitamo merikebu, ndimo alimo Lewiathani uliyemuumba acheze humo.
Hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake.
Wewe huwapa, wao wanakiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Waipeleke roho yako, wanaumbwa,
Nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na yafurahie matendo yake. Amen. Naomba tukae na tutamtukuza Mungu tukiimba ule wimbo wa 147. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika wema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la nne.
Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Zaburi yetu na antifon ni ukurasa wa 283 kwa 380. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Shukuruni lihimidi jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu.
Kwa furaha kabisa tutakiana amani ya Kristo na huku tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipe. Aya ya siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo ni siku pia ya kung'aa kwa Yesu Kristo, yasema: Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Tumwombe Mungu. E Bwana Mungu, mwanao pekee aligeuka na kung'aa sana aliposimama na mababa wa kale katika mlima mtakatifu. Tunakusihi neno lako ling'ae katika giza la ulimwengu huu, ili mwishoni tuone utukufu wako katika ulimwengu ujao. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 18. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Mshukuru Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwa
Basi niwatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu tunapoimba namba ya 334, 334. Nyota yenye nuru, mwanga wa Sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Amen. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika mahubiri ya siku ya leo ni kama ilivyo katika Injili ya Mtakatifu Marko mlango ule wa 9. Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 2 hadi mstari wa 8, na utangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni Mungu uliyejaa upendo, huruma na neema. Umetushika kwa mkono wako wenye nguvu, kwamba tuko katika nyumba yako saa hii ni kwa ajili ya upendo wako tu. Watoto wako tumekuja kwako, maana wewe ni baba yetu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni kiongozi wetu. Hatuna mahali pengine pa kwenda, ni kwako peke yako Mungu. Tumekuja na furaha zetu, tumekuja na huzuni zetu, tumekuja na mahangaiko yetu na mizigo yetu, na tunakusihi Mungu kutane nasi. Mng'ao wa Yesu Kristo ukae mioyoni mwetu, maisha yetu yakapate kung'aa, yakakushuhudia wewe. Gusa madhaifu ya watoto wako, hata wale wanaoumwa. Sema neno moja kwa ajili ya uponyaji wao Mungu. Wako ambao wamelemewa katika nafsi, wana mizigo, wana mahangaiko, Bwana Yesu nakuomba sana uwatue mizigo yao. Tunatamani kukutana na wewe, na sasa tunakusihi Mungu, wabariki watoto wako wanaposikia neno lako na mtumwa wako anaponena, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Niombe kutumia fursa hii kwa salimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba mnatambua hilo, lakini na wajibu wa kuwakumbusha ujumbe huu muhimu kwamba ninawapenda na Yesu anawapenda. Mbarikiwe na Bwana. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Ni mahali ambapo Mungu anapenda kuzungumza na sisi. Mungu atujalie kutuliza mioyo yetu na nafsi zetu na akili zetu. Inawezekana yako mambo mengi ambayo angaliweza kutusonga neno lisipate nafasi mioyoni mwetu, lakini neema ya Mungu iwe pamoja nasi, tuweze kusahau yale ya huko nyuma, yale ya huko nje, tutulie miguuni pa Bwana, maana Mungu anakusudi na ibada hii ya leo. Ni ibada ya siku ya mwisho katika majira haya ya ufunuo, siku ijulikanayo kama siku ya kung'aa. Na kama tulivyosikia, ni wakati ule ambapo Bwana Yesu alipanda mlimani na wanafunzi wake, na akiwa kule akabadilika sura, akang'aa kabisa. Maandiko anasema aling'aa kuliko nguo ambazo dobi wanafua, akawa anang'aa kabisa mpaka Petro na wenzake wakachanganyikiwa. Na wote mnakumbuka kwamba watu wengi walimfuata Bwana Yesu, na pamoja na wale umati mkubwa walikuwa wanamfuata, akachagua wanafunzi ambao wanaitwa mitume 12, akawaandaa kwa ajili ya utumishi. Na katikati ya wale 12 akachagua tena watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Hatuambiwi sifa zao, lakini aliwachagua kama prayer partners, kama watu ambao aliwatumia hasa katika maombi. Mnakumbuka alipopanda mlimani aliwachukua hawa watatu, alipokwenda Getsemane alichukua hawa watatu, na agenda ilikuwa ni kuomba. Katika mlima ule, katika mng'ao ule, sauti inatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Wapendwa watoto wa Mungu, katika ibada hii natamani kuzungumza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kukukumbusha kwamba unahitaji kutenga muda pamoja na Bwana Yesu. Kutenga muda na Yesu ni jambo la msingi sana. Mungu amejifunua kwetu kwa ulimwengu mzima kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa Yesu Kristo Mungu amejifunua kwa ulimwengu mzima. Lakini pia Yesu Kristo alijifunua kipekee kwa wanafunzi katika nyakati fulani fulani. Mnakumbuka wakati ambapo Petro, Yakobo na Yohana wamekwenda kuvua, na wamevua usiku kucha hawajapata samaki, na alfajiri anatokea Bwana Yesu anawaambia tupeni jarife, na wanatupa, wanapata samaki wengi. Na pale Yesu akajifunua kwa akatambua kwamba huyu ni Yesu na wala si mwingine. Na hapa mlimani pia tunaona kwamba anajifunua kipekee sana alipogeuka sura pale mlimani. Lakini pia alijidhihirisha kwa wanafunzi wengine walipokuwa wanakwenda Emau, akatembea pamoja nao njiani, akamega mkate, akawapa, wakatambua kwamba ni Yesu. Na hata wakati ambapo wanafunzi walikuwa na woga, wamejifungia ndani, Yesu akatokea katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, na wakatambua kwamba ni Yesu. Haya yote Yesu alikuwa anafanya ili waendelee kumfahamu, waendelee kumwamini.
Wajue upekee wake na utakatifu wake na nia yake ya kukaa pamoja nao na kumfunua Mungu katikati yao. Lakini pia mnakumbuka jinsi ambavyo alijifunua kwa Paulo wakati ambapo Paulo yuko njiani anakwenda Dameski akiwa na kibali cha kuwatesa Wakristo, na katikati ya njia Yesu anampiga ngwara, anaanguka chini, anakuwa kipofu, na baadaye anasema, wewe ni nani? Anamwambia, mimi ndiye Yesu unaye niudhi. Sasa basi hutakwenda tena kuwatesa Wakristo, lakini wewe kwanza utakuwa Mkristo na utawaleta wengine kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, si kwamba Yesu alijifunua kwa watu wake wakati ule tu, lakini pia anapenda kujifunua, anapenda kujidhihirisha kwetu hata leo, ikiwa tuko tayari kumwandalia mazingira ya kufaa. Jambo la kwanza, ili Yesu ajidhihirishe kwetu, ajifunue kwetu, ni lazima tukubali kufungua mioyo yetu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Katika mlango wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo tuna fursa sawa kila mmoja kufungua mlango na kumpokea Yesu. Na anasema ukifungua nikiingia, nitakaa na wewe, nitakula pamoja na wewe. Kwa hiyo utapata fursa ya kukaa pamoja na Yesu. Tena tunapomwamini Yesu tunajenga urafiki na ukaribu wa kutulia na yeye kama rafiki. Na tunaimba Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni, lakini pia anakaa duniani. Kwa hiyo tunaweza kukaa na Yesu kama rafiki, kama rafiki wa kweli kabisa. Na ndivyo anavyosema katika Yohana 15 mstari ule wa 15b, anasema lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tena Yesu anajifunua kwetu tunapokuwa na utulivu katika kuzungumza naye. Ndugu wapendwa, tumekuwa na mahangaiko na uchovu mwingi kiasi cha kukosa muda na Yesu. Hata Yesu anapotaka kujifunua kwetu hatumpi nafasi, kwa kuwa tumesongwa na mambo yetu tunayodhani ni muhimu kuliko kutulia naye. Tunasahau maneno aliyosema katika Injili ya Luka mlango ule wa 12 mstari wa 31 akisema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Kwa kawaida marafiki hutenga muda wa pamoja. Watakuwa ni marafiki wa ajabu sana ambao hawana muda wa kukaa pamoja. Na hapa tunajiuliza, kama Yesu ni rafiki yetu, kama Yesu ni rafiki yako, muda gani ambao umetenga wewe na yeye? Ni lini unakaa naye? Ni lini unazungumza naye? Ni lini unamsikiliza? Tunahitaji kutenga muda pamoja na Yesu. Wakati wa faraga ile pale mlimani, Yesu akiwa na wanafunzi wake, walitokea Musa na Eliya, nao walikuwa wameshaondoka katika maisha haya. Na Musa aliwakilisha sheria au Torati, na Eliya aliwakilisha manabii. Na hapa Mungu anataka kuwaambia wanafunzi kwamba Yesu Kristo ni utimilifu wa sheria na unabii. Yeye ndiye utimilifu. Na kwa ajili hiyo anasema msikieni yeye, msikieni yeye. Mwinjilisti Luka akizungumza habari hii ya kugeuka sura kwa Bwana Yesu, anaeleza kuwa Musa na Eliya walikuwa wanazungumza na Yesu juu ya mauti ambayo ataipata kule Yerusalemu. Ndio mazungumzo ambayo walikuwa nayo. Na bila shaka walihitaji kumuimarisha katika safari anayoiendea. Na hapa tunakumbushwa, ndugu zangu wapendwa, kwamba tunahitaji faraga ya maombi. Kama Yesu mwana wa Mungu anatenga muda kwenda kuomba, kama Yesu Mungu kweli na mwanadamu kweli anatenga muda wa maombi, sisi tunahitaji kutenga muda mara ngapi? Tunahitaji muda wa kuomba, ndugu zangu wapendwa. Tunahitaji faraga na Yesu. Katika faraga ya maombi, Mungu anatufunulia hata mambo ya mbeleni ambayo hatuyajui. Katika faraga ya maombi tunatiwa moyo katika kukabili mambo magumu kwa ushindi, maana Mungu atatutia nguvu. Na wasii wa Kristo wapendwa, tukose muda wa jambo lingine lolote, lakini tusikose muda wa utulivu na Bwana Yesu. Tena Yesu anatufundisha jambo lingine.
Anamchukua Petro, Yakobo na Yohana wakaombe. Na hapa tunakumbushwa tunahitaji watu wa kutuombea. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa mazito, tunahitaji watu wa kutubeba katika maombi. Na ni muhimu kutengeneza mfumo wa maombi katika maisha, kutengeneza marafiki ambao tunaweza tukaomba pamoja, tukahusiana na Mungu wetu kwa pamoja, na hapa tutaendelea kutiwa nguvu. Kumbuka, unahitaji muda wa utulivu pamoja na Yesu. Jambo la pili, ni muhimu sana kumsikiliza na kumtii Yesu. Katika somo hili wanafunzi walisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Huu ni ujumbe wa Mungu kwa nyakati zote na kwa watu wote wenye nia ya kupata ushindi wa hapa duniani na kurithi uzima wa milele. Watu wote wanaotaka kupata ushindi dhidi ya changamoto za duniani na kurithi uzima wa milele, sharti waisikie sauti hii ambayo Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hatuna mahali pengine pa ushindi, hatuna nguvu nyingine isipokuwa nguvu inapatikana katika Yesu Kristo peke yake tunapomsikia na kumtii. Katika ulimwengu huu wa sasa, zipo sauti nyingi ambazo zinapiga kelele katika masikio yetu. Nyingine zinatokana na tamaa zetu na nyingine zinatokana na wanadamu wenzetu pamoja na mazingira. Tunapaswa kufahamu kuwa sio kila sauti tuisikiayo ni sauti ya Mungu, ingawa ni kweli kwamba Mungu anaweza kusema nasi kwa kupitia watumishi wake waaminifu. Watu wengi wamekuwa na mahangaiko kutokana na sauti nyingi wanazozisikia wanaposhindwa kuzipambanua. Wengi wamepata hasara na maumivu makali. Ni muhimu kutambua, kuisikia na kuitii sauti ya Bwana Yesu. Mungu anasema msikieni yeye. Tunaisikia sauti ya Bwana Yesu kwa kusoma na kutafakari na kulitii neno lake. Yesu ametuangaliza akisema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Ni Yohana mlango wa 10 mstari wa 27 na kuendelea. Nguvu ya kupambanua sauti ya Yesu kati ya sauti nyingi zilizoko inapatikana katika ufahamu mzuri wa neno la Mungu. Hivyo basi, kujizoeza kusoma na kutii neno la Mungu kunatupa ujuzi wa kutambua sauti ya Yesu mchungaji mwema, ili tuweze kuepuka sauti ya mbwa mwitu wanaokula kondoo. Neno linatupa uwezo wa kupima roho, kwani ziko roho na sauti za udanganyifu katika kila kona. Katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, Mungu anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tunamhitaji Yesu na neno lake katika kushinda changamoto hizi. Tunamsikia Mungu anaposema nasi katika sakramenti takatifu ya chakula cha Bwana. Kadiri tunavyoikaribia meza ya Bwana kila mara, tunaisikia sauti yake ya upendo ikisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hata leo tunakaribishwa katika meza hii takatifu, mwili na damu ya Yesu, kwa ajili ya upendo wa Mungu kutukumbusha kwamba anatupenda na anashughulika na maisha yetu. Hivyo wapendwa, pokeeni mwaliko huu na tushiriki kwa shukrani karamu hii inayotuunga na uzima wa Mungu kwa njia ya mauti ya mwana wake Yesu Kristo. Kutoshiriki mwili na damu ya Yesu ni kuziba masikio yetu na kukataa upendeleo huu ambao Mungu ametupa kupitia mwana wake Yesu Kristo. Nitoe wito kwa wale ambao wako nje ya kundi. Huna sababu ya kukaa nje ya kundi. Tengeneza mambo yako. Unahitaji kukutana na upendo wa Mungu katika mwili na damu ya Yesu. Maana amesema mtu asipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Akasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Huna sababu ya kukaa nje ya kundi, kwa wazi wala kwa siri.
Unahitaji kutengeneza maisha na kuhakikishia kwamba uko mikono salama ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunasikia sauti ya Mungu katika ibada takatifu. Kusudi kuu la Mungu kutuumba ni ili tumwabudu. Ibada ni mlima mtakatifu, mahali ambapo Mungu anakutana na watoto wake. Sio kila kusanyiko ni ibada, hata kama linatajwa kuwa ni ibada. Wako wadanganyifu wengi wanaojinufaisha kwa kuwadanganya watu kuwa wanawaelekeza kumfanyia Mungu ibada. Mungu anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno la Mungu likihubiriwa kwa usahihi wake na sio katika njia ya kuwafurahisha wasikilizaji au kuwasisimua, neno hili linatupa kuisikia sauti ya Mungu. Yesu alimwambia tajiri, wanao Musa na manabii, wasipowasikia hao hawatashawishwa hata akifufuka mtu katika wafu. Ni Luka 16:31. Na hapa nataka kuambia nini ? Mahubiri haya unayosikia leo ni sauti ya Mungu kwako. Mungu akikwambia kwamba tenga muda wa maombi. Mungu akikwambia kwamba kutana naye katika mwili na damu yake. Mungu akikwambia kwamba unahitaji kumwabudu siku zote katika roho na kweli. Usiposikia haya, hata akifufuka mtu kutoka kwa wafu hutamsikia. Usiposikia anapozungumza mchungaji Chua, kama hujatusikiliza sisi wa Afrika, sikiliza basi hata wazungu. Mungu anatupenda na anatuandalia watumishi wa kutuelekeza njia nzuri ya kufika kwa Mungu. Tuachane na mataputapu yanayotengenezwa huko. Wengine mtatoka hapa kwenye ibada nzuri iliyoandaliwa vizuri, mnaenda tena kwenye mataputapu. Ondokeni kwenye mataputapu, kaeni kwenye neno la Mungu lisilogoshiwa, linalotuelekeza toba na imani, kudumu katika neno na sakramenti na maombi kama njia ya kukutana na Mungu na mng'ao wa Yesu Kristo katika maisha yetu, utupe ushuhuda ulio mwema na kuwaita wengine waje wamwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujua kama kusanyiko hili ni la kimungu au la, kama mafundisho yake ni sahihi au la, ikiwa sisi wenyewe hatuna nafasi ya kulisoma neno la Mungu. Hivyo tuyapime mafundisho hayo kwa neno la Mungu. Tusitishwe wala kuvutwa na wingi wa wafuasi wa mtumishi fulani, kwani hatujui nguvu iliyo nyuma yake, kama ni ya Mungu au kama ni ya kishetani. Itosha kusema namjua yeye nimwaminie, kwa kuwa nimeisikia sauti ya Mwokozi wangu Yesu Kristo ambaye amekufa msalabani kwa ajili yangu. Neno la tatu, neema ya Mungu itusaidie kuushinda ubinafsi wetu. Baada ya Petro kuona utukufu wa Yesu na kusikia sauti ya Mungu, anatamani abakie katika mazingira yale ameyafurahia. Ni mazingira yenye utukufu, anatamani akae pale pale. Bila shaka analinganisha maisha ya pale mlimani na maisha ya tambarare. Katika huduma, changamoto anazokutana nazo, changamoto za kimaisha, za kimahusiano, za kifamilia, akaona tukibaki hapa adha ya kule haipo. Bila shaka mlimani pia hali ya hewa ilikuwa nzuri, haikuwa joto kama ilivyo sasa. Na katika mazingira hayo anamwambia Yesu, ni vizuri tubaki hapa, tusiende tena kule, tubaki hapa. Hapa nafurahisha, ni mahali pazuri. Anatoa ushauri tujenge vibanda vitatu. Kimoja kitakuwa cha Yesu, kingine kitakuwa cha Musa na kingine kitakuwa cha Eliya. Sasa wanafunzi walikuwa watatu, pengine alifikiri kwamba kila kibanda kitakuwa na watu wawili. Labda ni fikra zangu tu kwamba Musa atachukua mmoja, Eliya atachukua mmoja na Yesu atachukua mmoja. Na ninahisi kama wangepewa kuchagua, basi Petro angechagua kukaa na Yesu. Ni mawazo yangu tu, hata mimi ningechagua kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Petro ni mfano halisi wa ubinadamu wetu. Tukikutana na maisha yanayovutia, ni vigumu kukubali kurejea maisha yale ya mwanzoni. Ukikutana na maisha mazuri zaidi, maisha yanavutia zaidi, ni vigumu sana kukubali kurudi kule ulikotoka. Kuna mama mmoja alikuwa ni wa kibibilia kabisa, Mfalme alimtamani, ingawa alikuwa mke wa mtu akamchukua. Na Akatokea mtumishi wa Mungu akasema, ulivyofanya si sawasawa, umechukua mke wa mtu, wewe kama mfalme unapaswa kumrudisha. Yule mama akasema, kweli nirudi tena kule, niondoke huko mfalme kweli? Ilipotokea fursa, mtoto wake akacheza vizuri mbele ya baba yake na akaambiwa achague chochote anachotaka hata kama ni nusu ya ufalme. Na huyu mtoto akakimbia kwa mama yake akamwambia, mama nishauri, niombe nini? Akamwambia, mwanangu, nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sio kwamba alikuwa na kazi nacho, lakini huyu alikuwa ni kiwingu kwake, anamfanya aondoke kwenye maisha ya raha arudi tena kwenye maisha yale aliyokuwa mwanzoni. Akasema afadhali huyu aondoke, mimi nibaki kwa mfalme. Ndugu zangu wapendwa, wako watu ambao wamekuja mjini na wakasahau kurudi kijijini walikotoka. Sio vibaya kukaa mjini, yaani kumbuka ulikotoka ni mahali pa muhimu sana. Kumbuka waliokuzaa ni watu wa muhimu sana. Uliokuwa nao ni watu wa muhimu sana. Shule uliyosoma ni mahali pa muhimu sana. Kumbuka ulikotoka. Wako watu ambao walipata fursa ya kwenda nje ya nchi na wengine walitumwa na serikali, lakini hawakurudi tena. Maisha ya kule yamewavuta, wamelowea huko. Sio vibaya kwenda huko nje, lakini kumbuka nyumbani ni nyumbani. Petro anadhihirisha pia ubinafsi wetu kwa kujifikiria yeye na kuwasahau wanafunzi wenzake na makutano waliokuwa wakimfuata Yesu na kupata huduma yake. Hawa wanafunzi watatu hawakuwa peke yao na Yesu, walikuwepo wanafunzi wengine. Lakini pia kuna makutano waliokuwa wanamfuata Yesu. Lakini Petro anasema sisi tubaki hapa, tubaki hapa na wewe Yesu. Wala mwambii kwamba tutakuwa kwa kipindi fulani alafu utakwenda kule, hapana. Ndugu zangu wapendwa, huu ni mfano halisi wetu sisi na ubinafsi wetu. Tunapopata neema yoyote, iwe mali, elimu au fursa yoyote, tuwakumbuke wengine na tuwe tayari kuwamegea. Sijui una fursa gani, sijui Mungu amekupa nini. Usishikilie wewe peke yako, kumbuka wengine. Wakati mwingine hata yatima tu na wenye mahitaji mbalimbali. Mungu anapotupa fursa iwayo yoyote, tukumbuke wako wengine ambao hawana fursa kama tulizo nazo, tuwamegee fursa hizo. Zamani hizo baada ya uhuru, baba mmoja alipata fursa ya elimu nzuri na akapangwa katika ofisi moja ya serikali, ofisi kubwa tu. Na alipopata kwenda ofisini pale, akakuta mtoto wa ndugu yake ndiye sekretari wake. Badala ya kufurahi akachukia, akasema huyu hawezi kuwa sekretari wangu. Nafikiri wengine wale wa zamani mnaweza mkawa mnafahamu jambo hilo, kwa sababu ni jambo la kweli. Alichofanya, alimwambia lete vyeti vyako, na alipoleta vyeti vyake akavichana chana, huwezi kuwa sekretari wangu. Ashukuriwe Mungu, baba wa taifa alimuondoa, hakustahili kukaa katika ofisi ile. Wako watu ambao wakipata fursa hawataki wengine wapate fursa hiyo, hawataki wengine wanyanyuke. Ndio maana tuna hata watu wengine ni wachawi, wanaua watoto wa wenzao kwa sababu hawataki watoto wa wenzao wanyanyuke. Ukipata fursa, kumbuka wengine ambao hawajafikiwa neema hii. Wale walioko karibu nasi tuwashuhudie kwa maneno na maisha yetu ya upendo. Wale walioko mbali tuwafikie kwa njia ya sadaka zetu na tutoe kwa ukarimu mkubwa na shukurani kwa Mungu. Kila mmoja anapaswa kutoa kwa jinsi Mungu alivyojifunua kwake. Tushinde roho ya uchoyo ili kujawa na ukarimu mkubwa kwa jinsi baraka anayotukirimia Mungu. Wapendwa watoto wa Mungu, sauti ya Mungu inakujia leo ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Amen.
Yatosha kutakasa dhambi ndugu, njoo sasa utakaswe moyo wako, akufanye kiumbe kipya. Utakase moyo wako, akufanye kiumbe kipya. Takaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza.
Tupokee matoleo yetu. Sala anangu we uzima. Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu Ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izide. Tunaendelea kujisogeza mbele zako, sisi watoto wako ambao umejifunua kwetu, utuwezeshe tuendelee kung'aa, lakini zaidi sana utupe muda wa kukaa pamoja na wewe katika maisha yetu. Zaidi sana utuwezeshe kuendelea kuisikia sauti yako Bwana na kuitii. Tunaendelea kusogeza mbele zako serikali hii, tukianzia katika ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Tunaendelea kusogeza wenye shida mbalimbali za kimwili na za kiroho. Tunaendelea kusogeza mbele zako kipekee wagonjwa ambao wamefika katika ibada hii Bwana, gusa miili yao iwapate afya. Tukushukuru kwa jinsi ambavyo umetuburudisha kwa sakramenti hii ya meza ya Bwana, ambayo ni chakula cha kututia nguvu kuendelea safari hii yetu ya kwenda mbinguni. Tunakushukuru pia kwa hao wote waliokuandikia Mfalme kupitia sanduku hii. Wewe usomaye mioyo ya watu wako, usome hitaji moja baada ya nyingine, ili Mungu kamjibu kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Tunahitaji baraka zako, tunahitaji uweza wako, ili Mungu, kwa sababu wewe ulikuja ukang'aa, tunapotoka katika ibada hii tunaamini kwamba Mungu utukufu wako tutauona, na sisi tutaendelea kung'aa katika mioyo yetu na katika maisha yetu mazima. Tunaomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana akae nanyi. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. E Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Tunapotoka ni namba 247, 247. Na mwandama Bwana kwa alilonena, ndiye huning'azia, nikimridhisha atanidumisha.
Anasema juu ya Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Amen. Nendeni kwa amani, karibuni tena Jumapili.